Guys, watu wengi walikuwa wanapata shida jinsi ya kuseti game. Watu wengi wananifuata inbox, wanalalamika kwamba labda setting za hii game wanashindwa baada ya kuwapatia link. Sasa naenda kuwatengenezea video ambayo ipo very simple na itaweza kukusaidia wewe ambaye uko na uhitaji wa hili game uweze kuseti wewe mwenyewe bila hata kunifuata mimi. Ni jinsi tu wa kuangalia tu video, unafuata step zote, unamaliza, kila kitu kinakuwa sawa. Sasa kama ushapata links, labda nisha kutumia links, ukawa tayari kuna kila kitu, ile link ya OBB na ile link ya ile APK ambayo inaweza kusaidia wewe ucheze kwenye ile game gratis. Cha kufanya pia, kitu kingine ambacho inabidi uwe nacho ni app ya ZArchiver ambayo hiyo ndio inaweza kukusaidia wewe kuweza kuseti kila kitu ili uweze kucheza hii basi, ile game ya mabasi ya Bus Simulator Indonesia version 3.7 ambayo watu wengi ndio tunacheza kwa sasa, ambapo hata version mpya ipo Play Store 4.32. Sasa cha msingi ni kwamba tunaanza na kudownload ZArchiver. Kama tayari una ZArchiver basi inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaanza kuingia hapa kwenye ZArchiver. Baada ya hapo tutarudi tu nyuma. Hapa ndo page ya kwanza ZArchiver, unaona? Hapa ndo page ya kwanza ZArchiver, unaona? Kwa hiyo tunabidi kwanza tuende kwenye downloads. Kwenye downloads ambapo ni hii hapa, downloads folder hii hapa. Ukishaingia kwenye downloads hapa, kitu cha kwanza inabidi kwanza tu install ile application ya gratis. Kwa hiyo kama una mafaili mengi unaona kwamba unapata shida sana kutafuta, unakuja tu hapa kwenye search button utaandika gratis. Hivi tunavyoandika gratis, gratis. Baada ya hapo utaweka tu next, itakuja hii hapo gratis. Baada ya hapo utaibonyeza. Baada ya kubonyeza utakuja tu hapo hiyo option ya kwanza inayosema install, utabonyeza install. Unaona? Utasema hapo just once, hii inatofautiana na simu. Utakuja kusema hapa ni install. Utasubiri. Unaona hapa watu wengi pia wanakwamaga, wanakuambia MUCHACHU, nimefika mpaka hapa imenigomea. Hapa cha kufanya unakuja kwenye hii sehemu ambapo umeandikwa more details. Hapa juu ya okay kuna sehemu imeandikwa more details, hapa kuna mshale kwenda chini, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, kuna haya maneno yanayosema installing this app may put your device at risk, learn more about Play Protect. Haya, utakuja kwa hapo kwenye button inayosema kwenye maneno ambayo yanaandikwa install anyway, utabonyeza. Unaona? Utasubiria hapo, uta installing, unaisubiria done. Kwa baada ya hapo cha kinachofuata, either unaweza kusema done hapo baadaye ukaenda kwa open kule, au unaweza ku open hapa hapa, lakini kwa urahisi ngoja tu open hapa hapa, open. Hapo inahitaji permission, utaallow, utaitafuta gratis hii hapo, utaallow. Baada hapo tutarudi nyuma step moja tu, itaanza. Hapa utabonyeza tu sehemu yoyote ile nje ya hii bango ile, sehemu yote kwenye huu weusi, sehemu yoyote utabonyeza tu mara moja, utasubiria ifunguke, utaallow. Baada hapo utaisubiria hapo itaanza kuload, utasema choose. Huku chini huku kuna hii option ambapo imekuwa highlighted na blue inayosema use this folder, utabonyeza, utaallow. Unaona, baada ya hapa inavyosema additional data OBB is missing or corrupt, please try installing again from Play Store. Baada ya kutoka hapa unatoka. Tunarudi sasa ZArchiver kule. Baada ya kurudi ZArchiver sasa tunaenda ku extract ile OBB yetu, maana ipo imecompress, ipo in form of zip folder. Kwa hiyo tunaenda ku extract the original size. Kwa bado tunaingia kwenye download, tutaandika hapa juu OBB, tuweka search. Unaona hii ya kwanza, haya maneno ya pili edit OBB SPR mode achana nayo. Hiyo ni kwa ajili mambo mengine tu, lakini wewe cha msingi ni kwako itaonyesha hiyo OBB. Hiyo ya kwanza utaibonyeza. Utakuja kwenye hii option ya pili inasema extract. Itakwambia labda select a destination, itakwambia kwamba sehemu ambapo unataka hiyo OBB iwe extracted wapi. Sisi tunataka tu iwe extracted humu humu kwenye hii sehemu ya downloads. Kwa hiyo kuna mshale hapa chini hapa, kama kuna mshale unaelekea kwa chini hapa chini kwenye kona kulia, utabonyeza. Hapo itaanza ku extract. Kwa hiyo OBB yako inaanza kuwa extractiwa. Kwa hiyo nasubiria hapo imalize. Baada ya kuimaliza, kwa sababu hapa nina vitu vingi, kwa urahisi nitakuja tu kwenye search button hapa.
Ile OBB baada ya kuextract haitaanza tena kuandikia OBB. Utakuja kuandika maneno ambayo yameandikwa main, sababu OBB zote baada ya kuextract zinataka na main. Kwa utaandika tu main. Hii hapo OBB yako inakuwa hii hapa tayari. Kwa hiyo baada ya hapo tunaishikilia hii, tunasema kwenye hii sehemu ya cut, hapo kwenye mkasi tutasema cut. Unaona? Baada ya hapo tutakuja huku juu kabisa kwenye downloads juu tutabonyeza. Baada ya hapo tutakuja kubonyeza device storage. Baada ya device storage tutaingia kwenye hii option ya tatu, folder option ya tatu ambayo inasema Android. Tutakuja kwenye Android, tutakuja kwenye folder la 4, 1 2 3 ni OBB, inayosema OBB tutabonyeza. Tutaangalia folder ambayo nimeandikwa gratis com.gratis.all. Tumekuja hapo kwamba hiyo ni folder la 4. 1 2 3, nitaingia folder la 4. Hili folder hapa always inakuwaga empty kabla kupaste hiyo OBB yetu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa kuna button kulia chini kama ki sign cha clipboard hivi inakuwa ina blue background. Tutabonyeza ili tuweze kupaste. Tutapaste hapo. Kwa hiyo tutasubiria imalize hapo. Unaona? Baada ya hapa sasa kinachofuata ni kurename hiyo OBB. Kinachofuata hapo ni kurename hii. Tuna rename vipi? Tunaishikilia hii. Tunakuja hapa option ya mwisho kabisa inayosema rename. Unaona? Kwa hapa rename tunafuta kila kitu. Tunafuta kila kitu. Kuna maneno inabidi uyapaste. Ngoja niangalie. Kuna maneno ya haya maneno. Unaona haya maneno main.101.com.gratis.all.obb. Haya maneno inabidi uiandike. Usisahau hivyo vidoti vya msingi. Ikikosekana tu dot, game yako haitocheza au OBB yako ita corrupt kwa sababu tulikosea kwenye rename. Unaweza ukazika kwa nini game yangu haichezi? Kwa sababu tu kwenye kurename ulipata shida. Baada ya kurename kila kitu na kuhakikisha kwamba kila kitu umekiandika kwa usawa zaidi, unasema okay. Baada ya hapo utakuwa tayari ushamaliza kurename. Baada ya hapa, watu wengi unavyowaambia clear app zako wanashindwa kuelewa. Nikisema clear app zako zote ni kwa maana hivi, una clear app zako zote ambazo uko unazitumia kwa sasa kwa huo muda, unaona? Kwa hapo nakuja kwenye close all. Baada ya hapo mimi nitakuja tu kuandika gratis hii hapa. Nitabonyeza tu pembeni kama kawaida. Nitaisubiria tu hapo ianze. Hapo naona kabisa hapa game lina load, inataka kufunguka. Kwa hiyo hapa inakuwa tayari tushaweza kufungua game letu. Kwa unaona hapa inakuwa game letu tayari lishafunguka. Unaona kila kitu inakuwa tayari. Hapa ni sehemu ambapo unaweza ukabadilisha jina. Kwa mfano nikaandika tu MUCHACHU, labda MUCHACHU, labda na MUCHACHU, labda na kaemoji na save. Hapa tayari, unaona. Baada ya kuangalia hapo jinsi ya kuseti hiyo game letu ya Bus Simulator Indonesia ya kwa hiyo kama ulikuwa na shida yoyote baada ya kuangalia video lakini bado unakuwa bado hujaelewa, labda hujaelewa sehemu fulani, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu zipo kwenye bio pale YouTube. Pia unaweza uka comment labda kwenye hiyo video, naweza nikaangalia comments na kukujibu kwa ufasaha. Au pia unaweza ukaniangalia pia TikTok, najulikana kama MUCHACHU 23, unaweza uka search pale ukanipata. Labda kwa kuwa una maoni, changamoto, mapendekezo, ushauri, usisahau kutoa. Hii ni kwa ajili ya kuboresha tu muonekano na jinsi ya kuendeleza hii game yetu iwe na muonekano mzuri na pia tuweze kuenjoy hii game. Wakuu, kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba hii game watu wengi wanatapeliwa, watu wengi wanakuja kuniambia MUCHACHU, vipi kuhusu ramani ya Tanzania, vipi kuhusu ramani ya Kibongo? Wakuu, hii game haina ramani ya Bongo, haina ramani ya Bongo kabisa. Hii game ni Bus Simulator Indonesia, unaona, haina ramani ya Bongo, ramani zote ni za Indonesia. Ndio maana hata hapo route zote unazoziona hapo zipo kwenye maneno yake ni kia yapo yani sehemu zake nyingi za Indonesia, unaona. Kwa hiyo watu wengi wanatapeliwa, wanaambiwa hii game, wanapewa linki, si game ramani ya Tanzania, lakini hiyo yakuu haina ramani ya Tanzania. Hii game ya Indonesia, ramani ya Indonesia, kila kitu cha Indonesia. Except kwamba kwenye hili game tunaweza tukapachika skin za mabasi ya Tanzania, zile skin za kampuni tofauti za mabasi ya Tanzania, kwa mfano Ardhi, Katarama hivyo, lakini haina ramani ya Tanzania. Hii ni ya kuzingatia sana. Watu wengi wanaibiwa pesa zao, wanatoza pesa alafu At the end of the day hawapata walichokuwa wanakitafuta. Unaona hivyo. Cha mwisho wakuu, msisahau tu kulike, comment, kutoa maoni, kushare, kusubscribe pia ili tuweze kutiana moyo, tuweze kuendelea kuposti vitu vizuri. Na kama uko na kitu chochote cha kusema unaweza uka comment hapo. Tupo kwa ajili yako, burudani kwa wote.